Mtazamaji, karibu tena. Mswada tata wa fedha sasa utafanyiwa marekebisho baada ya wabunge zaidi ya 200 kupiga kura kuunga mkono hatua hiyo. Wabunge 204 wamepiga kura kuunga mkono mswada huo huku wabunge 115 wakipinga kuendelea kwake. Tayari wabunge walio na nia kupendekeza marekebisho katika mswada huo wameyawasilisha kwa afisi ya spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Awali mjadala mkali ulishuhudiwa bungeni baada ya kura hiyo, huku wabunge wanaunga mkono serikali wakipigia debe mswada huo na wale wa upinzani wakitoa sababu za kuupinga.
The results of the division on second reading of the Finance Bill 2024 is as follows. Ayes 204, nays 115, abstentions nil. So the ayes have it. Order. I now order for the bill to be read the second time.